Umurage TV.
Muraho, amazina yanjye banyita Desire Rusingizwa, nkaba ndi CEO wa Bracket Consultant ikorera hano mu mujyi wa Phoenix. Tukaba dutanga serivisi nziza cyane z'amatax, aho dufasha abantu guclaiminga amatax yabo. Tukaba dushimira Imana ibyo yadushoboje umwaka ushize. Ikindi kandi tukaba dushaka kubiyegereza muri tax z'2020. Tukaba tubamenyesha yuko twatangiye ofisi yacu yuguriye, ikaba ikora ku wa mbere kugeza ku wa gatanu guhera saa 2 za mu gitondo kugeza saa 11 z'umugoroba amasaha ya Arizona. Ni muri ubwo rwego rero dushaka kubashishikariza kugira ngo mwongere mugaruke mutugane, ikindi kandi mutuzane n'abandi bavandimwe. Nk'uko mubizi serivisi zacu ni nziza, igihe cyose udukeneye uratubona. Ikindi kandi tubana nawe mu gihe IRS ikwandikiye lettre tukagufasha kuyisubiza, yewe n'abantu batarabonye amatax haba amastimulus ndetse n'amafaranga y'abana, ama child tax credit yatanzwe, mukaba mwatugana tukazabafasha kugira ngo muzayabone. Ahasigaye tukaba turabashimiye, tubifurije Noheli nziza ndetse n'umwaka musha muhire w'2022, dusaba kugira ngo Imana izabagure mu byo mukora byose. Murakoze.
Habari zetu ni kuhusu vita ambayo imezuka tena huko Kamombo. Kamombo ndani ya sektere la Balala Nord, tukiwa ndani ya mtaa huu wa Fizi ambapo kumezuka tena mapambano leo hii asubuhi. Lakini kwa msemaji wa Twirwaneho ambaye tumeongea, ametuambia kwamba jeshi la taifa limeondoka Bijombo na kujielekeza maeneo zao huko Kamombo na kujiingiza ndani ya miji ya Kangwe, Kalunga na kujiingiza nafasi hiyo wakikuwa na vifaa vya mingi wakirusha masasi, mabombi. Wakati wameingia jana magharibi, ilikuwa ni tarehe 8 mwezi huu wa pili mwaka wa 2022. Wakati kama na huo leo asubuhi tarehe 9 mwezi wa pili mwaka huu ndipo kundi hizo zimepigana kwa leo ndani ya miji ya Kangwe na Kalunga, wakati wamepigana na Twirwaneho na jeshi la taifa. Tumeongea na Bwana Ndakize Kamasa Welcome akiwa msemaji wa Twirwaneho, ametueleza yafuatayo kwenye mic zetu za Umurage TV.
Asante sana journalist. Mimi ni Ndakize Kamasa Welcome, coordinator wa eneo. Hiyo habari ni kweli. Hiyo habari yenyewe nauliza ni kweli. Tangu jana ilikuwa jioni, FARDC ilipigana eneo ya Kamombo, nafasi kwenyewe wanaita Karunga na Kangwe, wakakuwa kutushambulia, tukapigana nao kwa asubuhi sana kwa eneo Kangwe na Karunga, tukawashambulia tukawapiga mpaka tukawavukisha nani Bijombo, kurudia Bijombo, wakarudia nyuma mpaka hivi eneo iko ku disposition yetu.
Yaani Kamombo fasi ambapo walikuwa wanajiingiza hawakukuwa nafasi hiyo tangu mbele.
Ilikuwa eneo yetu, ilikuwa ku deployment za kwetu. Kama tunasema Kamombo, unajua kama Karunga na Kangwe ni entre deux Elila, deux rivières Elila, kusema kama ni deployment za kwetu, tutambe kwetu. Ndio maana hatukuvumilia kuachia hapa, tukawapiga mpaka tukawavukisha tena Bijombo kwenye walitoka.
Yaani wamevuka hapo jana magharibi.
Alikuwa jana saa za jioni sana huko wenyewe walivuka, wanaanza kushambulia, wanaanza piga mabombe, wanaanza piga zile silaha zao nzito nzito, na sisi tukawafuatilia tukapigana mpaka usiku. Leo asubuhi tena tukaanzisha mpaka wakati wavukisha Bijombo, tabia hivyo wanarudia deployment na kwa Bijombo.
Yaani nyinyi mnaona kwamba wamevamia maeneo zenu?
Ni eneo za kwetu kabisa. Na tangu zamani kwa deployment za kwetu mpaka hivi.
Yaani hawakutangaza chochote kilituma ambacho wanavuka nafasi hiyo.
Ni kile kile kiliwaleta ka kushambulia communauté ya Wanyamulenge na kutafuta gisi wataenda wanapora vitu ya waraia. Paske hapa Kamombo ni eneo kwenye kuko wafugaji, kuko ng'ombe za mingi. Na yeye tulikuwa tunawazia kama alikuwa anakuya kuiba mang'ombe na kutafutisha gisi ataenda wanafanya kile ambacho kenyewe alikuwa kufanya mu plateau communauté ya Wanyamulenge.
Lakini nini ambayo inatuma wanaendelea kushambulia Wanyamulenge au kundi la Twirwaneho wakati kuna ripotiwa magrupe za mingi za ambazo ziko na masilaha, lakini hatuyasikia kwamba FARDC inaendelea kuwashambulia ngambo tofauti ambazo wanapatikana. Mnaona kwamba ni nini nyinyi mnapigana na jeshi la taifa?
Si hatujue kama ni jeshi la taifa. Kama ingekuwa jeshi ya taifa ingesaidia wakaaji. Ni unajua uko journaliste unafuatilia kila wakati information kama FARDC yenye tosha wakaaji hapa Kamombo. Kulikuwa mingine tatu, mwingine ya Kamombo na Kabambi, mwingine ya Nyamara na Chakira. Wakaaji walikuwa na maactivités zote, masomo, ma hospitali na zingine maactivités zilikuwa zinatumika. FARDC ikakuya ikapiga wakaaji wote wakatoka mpaka hivi bangari tu na ile lengo ya kwenda wanashambulia wakaaji. Kwetu hatukupoteza mtu, isipokuwa niona mtoto mwenyewe ulijeruhiwa, lakini kungambo ya adui walipoteza sana na tukawachaje vifaa ya mingi, walipoteza watu 10, maiti yenye tuliona waliacha kwenye tulipigania, na tuliona iko na wabese wa sita kamata vifaa ikiwemo ile silaha zilizo.
Muna uhakikisho kwamba ni jeshi la taifa ambayo mamaiti mmeona na wale ambao wamejeruhiwa, munaona kwamba ni jeshi la taifa kwa ukweli?
Ni jeshi la taifa tuliwaona kabisa na Maimai alikuwa wote pamoja na Maimai defense walikuwa kushambulia.
Sasa kwa sana hizi kama tunaongea, mapambano yanaendelea wala yamesimama?
Mapambano inasimama, tuliwavukisha tukavukisha vyombo tukarudisha. Sasa hivi tuko ku deployment za kwetu Kangwe na Karunga na nafasi nyingine Kamombo.
Sasa mna ujumbe wa hata kama mmepigana nao, mna ujumbe wa kutolea serikali ya DRC?
Sisi tuko waraia, tunataka amani. Tunaomba gouvernement ambayo ikinaua wakaaji wa Kinyamulenge, naiomba amani jinsi wengine Wakongomani wote, na tunaomba communauté internationale nayo isaidie na sisi tukuwe na amani sawa wengine Wakongomani sawa kawaida.
Asante sana, tunakushukuru Ndakize, Bwana Ndakize Kamasa, welcome, ukiwa mnenaji wa Twirwaneho.
Asante sana journalist.
Umurage TV.